Unajua jana niliona wajumbe wengi wamesanyana huko Kesses. Wanasema oh, kuna mtu anakoroga hapa, kuna mtu anafanya nini, sijui kuna mtu pale. Sasa ukienda useme ati huyu Oscar Sudi asisunguke, akae kwa constituency yake. Na saa hiyo unaongea huko kwa constituency ya mwingine na mko 30, hata sio mtu mmoja, 30 MPs. Na mnasema huyu mtu akae. Sasa sio ni kujicontradict ama namna gani? Mimi nataka niambie hao wajumbe walikuwa hapo jana pamoja na wenye walikuwa nao wote pale, bila kutembea katika taifa la Kenya hatungekuwa na serikali. Wote wao wenye walikuwa pale Kesses jana walikuwa wanatumia helikopta tukiwa opposition, na walizunguka Kenya mzima, ndio watu wengine wakajulikana, wakazungushwa Kenya mzima mpaka leo wako na hiyo fio wako naye. So please, mimi nataka niwaombe, kama wewe hutaki kuzunguka, kaa nyumbani kwako. Na mimi kukuja Kipkorgot hata leo niliitwa, sijajilete. Mlisikia nilikuja nikagonga mlango nikasema nikuja Kipkorgot. Si nyinyi ndio mlikuja mkanitafuta mkasema tuchangie. So mimi nataka niambie hawa watu, tafuteni mtu mwingine kwanza wa kutisha. Mimi nilipita vitisho kitambo. Mimi ni mtu nimefanya vita mingi. Hiyo vita yenu ni kidogo na ni baridi. Mambo ya ukabila. Mtu unasimama na unaongea kuhusu ukabila. Unaanza kusema sijui huyu ni Mkeiyo, huyu sijui ni nini. Sasa jameni, hii nchi tutaendesha na ukabila? Kama William Ruto angekuwa mkabila mfuri angechaguliwa. Mimi nataka niambie hawa viongozi. Nilisikia mwingine anaitana mpaka jina zingine hata sasa nikasema hapa. Jameni, kama wao hujui namna, tafuta namna ama uulize namna ufunzwe. Lakini usiende pale uanze kusema oh, huyu ni Mkeiyo, oh, huyu nini. Sasa itafika sasa ataanza kusema huyu ni sijui wa wapi. Hata hiyo mambo tuachana nayo. Na ndio leo mimi nataka nitangaze hapa ya kwamba wale wako tayari tufanye kazi. Mimi niko tayari kufanya kazi. Mimi mara mingi uliza huyu Chepkonga. Nimeita mkutano kwa ofisi yangu na wajumbe wetu, hata mkiuliza mama wetu hapa Parto. Na nikaambia hawa hii vita ndogo ndogo tuwache, tushikane. Leo tuko kwa Parto, kesho kutwa tuko kwa Sudi, kesho nyingine tuko kwa Chepkonga. Hiyo ndio itatuletea maendeleo. Hii serikali tuko nayo ni ya mwaka 10 na tumebakisha tayari mwaka 8. Kesho tutaulizwa maswali na hao wananchi. Mlipata serikali, mlifanya nini? Chelilim. Borienyu nusu kobo Chelilim. Ingen bichoto cha ikere koboldos nyun ko kimeche kokorokan Chelilim. Amu tokotindo hangover bichoto nebo county. Ingen werto ni Kesses ni ko ki finance. Kongen ole kimi keringonik eng yo. Kingaete alechi makitwoe Chelilim, omete Chelilim kwai kasinyi. Akoi kotok kasitab Chelilim konerekcho. Konerekcho akine nin ake amu ki timit agenge. Hiyo maneno haiwezekani. Kingo governor Mandago 2013 kimeche koboryo akot Bushene. Ale aete akot Bushene, arni Chepkonga ni yu. Aete akot Bushene alechi makiyae boriot eng county ni. Omete Mandago kwai kasit. Koit Buzeki. Mait Buzeki. Makiakon Buzeki Mandago ngemwa ukweli. Makiakon lakini kiatektaege, lakini rani ko icheket chemeche kure ukabila, omeche asomok, ongemete ng'alekab ukabila. Tafadhali tushikane. Unge support Chelilim for now. Kotomo 6 months kenai kabais ana mabais. Lakini ngitoi korokan chito sai ko same kazi. So mimi nataka niambie hawa ndugu zangu, mwache hangover kwa kichwa yenu yenye bado mnakumbuka pesa ya kaunti mlikuwa mnaibanga. Hiyo hangover toa. Waachie Chelilim afanye kazi yake, kila mtu afanye kazi yake, MCAs wafanye kazi yao, ili kesho hao wananchi watatujaji waseme wewe hukufanya, ule alifanya, huyu hakufanya. Ama nyinyi mnasema nini wananchi? Inatosha sasa tuanze kufanya vita ya siasa na watu wawache hangover na uwizi. Unajua nilikuwa nasikia wengine wanasema jana ati oh, Sudi huyu hako na pesa mingi, hako na nini. Mimi nauliza wewe. Wewe unataka nikuwe maskini? Eh? Kama wewe unataka kuwa maskini, si wewe enda omba maneno ya maskini. Mimi ninatoa pesa kwa kanisa, si ati niko na pesa mingi. Mimi ni moyo wangu na ninajua ni nini nashukuru. Mimi penye nimetoka ni mbali. So usijisumbue na mimi, unisamee kama nimekukosea. Lakini pesa ya kanisa na harambee ya kanisa nitafanya leo, kesho, kesho kutwa, mwaka ujao, mpaka siku ile Mwenyezi Mungu atarudi ndio nitawacha kazi ya kufanya kanisa. So wacha kujisumbua na mimi bwana, ati sijui nini. Wewe unakaa hapo unaenda kunywa chai bunge, unakaa bunge na fitina hapo.
Si mmesikia mara mingi wanasema Sudi haendangi bunge, mama hamjaisikia. Ndio hii kwa hapa uliza Parto. Mimi siendagi bunge. Mimi naenda kutafuta, mimi ni mkarabati, najua ile vitu nafanya. So kama wewe unaenda kunywa chai bunge na fitina alafu unasema ati Sudi anatoa pesa mingi. Wewe usikiange kila siku nimepanda ndege, nimeenda Tanzania, nimeenda wapi, nimeenda kwani nafikiri nimeenda kutafuta mawe. Muache ujinga bwana, muache upuzi. Muache upuzi. Na bado nitafanya na nitaendelea. Na ya mwisho, sisi wengine ni wanafunzi wa William Ruto. Tukiwa wengi. Na hata mimi nataka niombe viongozi wengine, ninaona wanakemea viongozi wadogo, ile huyu rafiki yangu Songa amesema. Tafadhali, kila mtu ako na ruhusa kutembea Kenya mzima. Hakuna mtu anaambiwa usiende hapa. Kila mtu atembee. Leo niko na pesa ya watu wengi nimekuja naye hapa. Niko na pesa ya Ichung'wah, niko na pesa ya nani, niko na pesa ya nani. Hawakuwa na nafasi wangekuja hapa. Alafu mtu mwingine anasema hapa ati huyu asiende hivi, huyu asonge hivi. Jameni, hii serikali ng'ang'ana kusema oh sijui ile sijui Kipkoga ni Mkeiyo, huyu mwingine ni Kipsigis, huyu mwingine ni nani. Mimi ni Marakwet wa hapa. Nilizaliwa Uasin Gishu. Nimetahiriwa Uasin Gishu. Nimeomba bibi yangu Uasin Gishu. Ninaishi Uasin Gishu. Hii kanisa ninajenga kwa ni Marakwet. Ni Marakwet yake? Tuache mchezo. So maneno hii ya fitina ndogo ndogo hii tuache. Na mimi nataka niseme hivi pia. Wewe ukiwa kiongozi huko juu, kuwa kiongozi wa kushikanisha viongozi. Kuwa kiongozi wa kunacha viongozi wadogo. Usiwe kiongozi ukiona mtu anataka kutokea pale unataka ngonge kichwa. Hapana. Sisi wote tukiomba kura hii ya Kenya Kwanza, tulizunguka tukiwa timu kubwa, tukianzia akina Waiguru, akina Ndindi Nyoro, akina Ichung'wah, akina Moses Kuria, watu wengi. Lakini leo tuko na viongozi wawili wanatuongoza. Tuko na William Ruto na Rigathi Gachagua. Hii maneno mengine ya fitina hii tunaona hapa, sijui nani anafanya nini. Na William Ruto, hakuna mtu anabebea William Ruto akili. William Ruto ako na akili yake. Hakuna siku Sudi anaweza bebea William Ruto akili. Tafadhali tuheshimiane na tufanye kazi na tuache kuunganisha wananchi na tuache kuunganisha watu na ukabila. Hii maneno ya ukabila sijui tutafanya nini. Kuna watu ukitoka kwa ukabila jioni wamerudi kwa ukabila. Sasa unaona mtu anazunguka anasema ati anataka kuwa kingpin wa Kenya, na akifika hapa nyumbani Kenya wanao mirigwetinde nao sijui ngiro nao. Sasa ngateba na ngwika hapa. Akot mito mwae kole keyot mirigwetindet ne. Angia mwa mara mingi ale otebe chepyosok korok kole ii lagochu kikisich ngoi kobo ng'o. Otebe chepyosok korok kotomo itarara kile ne ni ko ni ko ni kumeche ngap itepte chepyoset akilechi mwaiwo imanda lagochu kikisich ngoi kobo ng'o. Menye ilaskei kityo aking'alaloti ilen no ko no, no ko nin. Amoche amwaiwok, tutafanya kazi. Hii miaka 8 imebaki, tutafanya kazi. Tutajenga hii Kipkorgot tumalize, twende kwingine tujenge, twende kule Kapseret. Leo nimekuwa na harambee zaidi ya 7 Kapseret. Nimetumana. Si ati sikuwa na kazi Kapseret. Nimekuwa na kazi kubwa lakini nimetumana. Lakini kwa sababu hii ni harambee kubwa na tulikuwa tumepanga na nikakubali kuja. That's why niko hapa. So msifikiri ati mimi ni idol ati Kapseret imetosheka, hapana. Kapseret tumejenga makanisa lakini bado tunaendelea kujenga. Na karibu nikubaliana na rafiki yangu Arap Leting. Wale jiga Arap Leting huyo man nguwa keweke nye ketebi Kapseret kemete bichuto chu. Lakini kibetito no kikeratkei kesom kura Kenya keng'olo akizunguka kelen oye ongeboishe tugul. So kamoche asom kuni ongeboishe. Mi chito nekekure Omondi eng yu. Huyu Omondi huyu. Cheluiyot ni. Lakini kanisosiek chok tugul ak kaisiek tugul komi yu. Ngot ikuren anendet merkwetindet ikure ne kokoyot, ikure ne kosobindet, ikure ne Omondi, komakuyo takataka. So ongeribkei, ongerib ng'olyepta. Ako ngetebi keeku biik cheechen. Masome ane ng'echeret age tugul. Tomo betut nasome ng'echeret atangazani. Ng'ang'ana kusema oh sijui ile sijui Kipkoga ni Mkeiyo, huyu mwingine ni Kipsigis, huyu mwingine ni nani. Mimi ni Marakwet wa hapa. Nilizaliwa Uasin Gishu. Nimetahiriwa Uasin Gishu. Nimeomba bibi yangu Uasin Gishu. Ninaishi Uasin Gishu. Hii kanisa ninajenga kwa ni Marakwet. Ni Marakwet yake? Tuache mchezo. So maneno hii ya fitina ndogo ndogo hii tuache. Na mimi nataka niseme hivi pia. Wewe ukiwa kiongozi huko juu, kuwa kiongozi Wa kushikanisha viongozi. Kuwa kiongozi wa kunacha viongozi wadogo. Usiwe kiongozi ukiona mtu anataka kutokea pale unataka ngonge kichwa. Hapana. Sisi wote tukiomba kura hii ya Kenya Kwanza, tulizunguka tukiwa timu kubwa, tukianzia akina Waiguru, akina Ndindi Nyoro, akina Ichung'wah, akina Moses Kuria, watu wengi. Lakini leo tuko na viongozi wawili wanatuongoza. Tuko na William Ruto na Rigathi Gachagua. Hii maneno mengine ya fitina hii tunaona hapa, sijui nani anafanya nini. Na William Ruto, hakuna mtu anabebea William Ruto akili. William Ruto ako na akili yake. Hakuna siku Sudi anaweza bebea William Ruto akili. Tafadhali tuheshimiane na tufanye kazi na tuache kuunganisha wananchi na tuache kuunganisha watu na ukabila. Hii maneno ya ukabila sijui tutafanya nini. Kuna watu ukitoka kwa ukabila jioni wamerudi kwa ukabila. Sasa unaona mtu anazunguka anasema ati anataka kuwa kingpin wa Kenya, na akifika hapa nyumbani Kenya wanao mirigwetinde nao sijui ngiro nao. Sasa ngateba na big up ka. Akot mito mwae kole keyot mirigwetindet ne. Angia mwa mara mingi ale otebe chepyosok korok kole ii lagochu kikisich ngoi kobo ng'o. Otebe chepyosok korok kotomo itarara kile ne ni ko ni ko ni komeche ngap itepte chepyoset akilechi mwaiwo imanda lagochu kikisich ngoi kobo ng'o. Menye ilaskei kityo king'alaloti ilen no ko no, no ko nin. Amoche amwaiwok, tutafanya kazi. Hii miaka 8 imebaki, tutafanya kazi. Tutajenga hii Kipkorgot tumalize, twende kwingine tujenge, twende kule Kapseret. Leo nimekuwa na harambee zaidi ya 7 Kapseret. Nimetumana. Si ati sikuwa na kazi Kapseret. Nimekuwa na kazi kubwa lakini nimetumana. Lakini kwa sababu hii ni harambee kubwa na tulikuwa tumepanga na nikakubali kuja. That's why niko hapa. So msifikiri ati mimi ni idol ati Kapseret imetosheka, hapana. Kapseret tumejenga makanisa lakini bado tunaendelea kujenga. Na karibu nikubaliana na rafiki yangu Arap Leting. Wale jiga Arap Leting huyo maana nguwa weke nye ketebi Kapseret kemete bichuto chu. Lakini kibetita no kikeratkei kesom kura Kenya keng'olo akizunguka kelen oye ongeboishe tugul. So kamoche asomwa kuni ongeboishe. Mi chito nekekure Omondi yu. Huyu Omondi huyu. Chelweyot ni. Lakini kanisosiek chok tugul ak kaisiek tugul komi yu. Ngot ikuren anendet merkwetindet ikure ne kokoyot, ikure ne kosobindet, ikure ne Omondi, komakuyo takataka. So ongeribkei, ongerib ng'olyepta. Ako ngetebi keeku biik cheechen. Masome ane ng'echeret age tugul. Tomo betut nasome ng'echeret atangazani. Atangazani kabisa bet kole last amache ng'echeret nekile. Asiketuiye ak alak chakere kole alak amache amwoiwok. Chelilim. Boryenyu nusu kobo Chelilim. Ingen bichoto cha ikere koboldos nyun ko kimeche kokorokan Chelilim. Amu tokotindo hangover bichoto nebo county. Ingen werto ni Keses ni ko ki finance. Kongen ole kimi keringon eng yo. Kingaete alechi makitwoe Chelilim, omete Chelilim kwai kasinyi. Akoi kotok kasitab Chelilim konerekcho. Konerekcho akine nin ake amu ki timit agenge. Hiyo maneno haiwezekani. Kingo governor Mandago 2013 kimeche koboryo akot Bushene. Ale aete akot Bushene, arni chepkonga yu. Aete akot Bushene alechi makiyoe boriot eng kauntini. Omete Mandago kwai kasit. Koit Buzeki. Mait Buzeki. Makiakon Buzeki Mandago ngemwa ukweli. Makiakon lakini kiatektaegei, lakini rani ko icheket chemoche kure ukabila. Omoche asomok ongemete ng'alekab ukabila. Tafadhali tushikane. Unge support Chelilim for now. Kotomo 6 months kenai kabais ana mabais. Lakini ngitoi korokan chito sai ko same kazi. So mimi nataka niambie hawa ndugu zangu, mwache hangover kwa kichwa yenu yenye bado mnakumbuka pesa ya kaunti mlikuwa mnaipanga. Hiyo hangover toa. Waachia Chelilim afanye kazi yake, kila mtu afanye kazi yake, MCS wafanye kazi yao, ili kesho hao wananchi watatujaji waseme wewe hukufanya, ule alifanya, huyu hakufanya. Ama nyinyi mnasema nini wananchi? Inatosha sasa tuanze kufanya vita ya siasa. Na watu wawache hangover na wizi. Unajua nilikuwa nasikia wengine wanasema jana ati oh Sudi huyu hako na pesa mingi, hako na nini. Mimi nauliza wewe. Wewe unataka nikuwe maskini? Eh? Kama wewe unataka kuwa maskini, si wewe enda omba maneno ya maskini. Mimi ninatoa pesa kwa kanisa, si ati niko na pesa mingi. Mimi ni moyo wangu na ninajua ni nini nashukuru. Mimi penye nimetoka ni mbali. So usijisumbue na mimi, unisamee kama nimekukosea. Lakini pesa ya kanisa na harambee ya kanisa nitafanya leo, kesho, Kesho kutwa, mwaka ujao, mpaka siku ile Mwenyezi Mungu atarudi ndio nitawacha kazi ya kufanya kanisa. So wacha kujisumbua na mimi bwana, ati sijui nini. Wewe unakaa hapo unaenda kunywa chai bunge, unakaa bunge na fitina hapo. Si mmesikia mara mingi wanasema Sudi haendangi bunge, ama hamjaisikia? Ndio ije kwanga hapo uliza Parto. Mimi siendagi bunge. Mimi naenda kutafuta, mimi ni mkarabati, najua ile vitu nafanya. So kama wewe unaenda kunywa chai bunge na fitina alafu unasema ati Sudi anatoa pesa mingi, wewe usikiange kila siku nimepanda ndege, nimeenda Tanzania, nimeenda wapi, nimeenda kwani nafikiri nimeenda kutafuta mawe. Mwache ujinga bwana, mwache upuzi. Mwache upuzi. Na bado nitafanya na nitaendelea. Na ya mwisho, sisi wengine ni wanafunzi wa William Ruto, tukiwa wengi. Na hata mimi nataka niombe viongozi wengine, nimeona wanakemea viongozi wadogo, ile huyu rafiki yangu Songo amesema, tafadhali kila mtu ako na ruhusa kutembea Kenya mzima. Hakuna mtu anaambiwa usiende hapa. Kila mtu atembee. Leo niko na pesa ya watu wengi, nimekuja naye hapa. Niko na pesa ya Ichung'wah, niko na pesa ya nani, niko na pesa ya nani. Hawakuwa na nafasi wangekuja hapa. Alafu mtu mwingine anasema hapa ati huyu asiende hivi, huyu asonge hivi. Jameni, hii serikali. So wacha kujisumbua na mimi bwana, ati sijui nini. Wewe unakaa hapo unaenda kunywa chai bunge, unakaa bunge na fitina hapo. Si mmesikia mara mingi wanasema Sudi haendangi bunge, ama hamjaisikia? Ndio ije kwanga hapa uliza Parto. Mimi siendagi bunge. Mimi naenda kutafuta, mimi ni mkarabati, najua ile vitu nafanya. So kama wewe unaenda kunywa chai bunge na fitina alafu unasema ati Sudi anatoa pesa mingi, wewe usikiange kila siku nimepanda ndege, nimeenda Tanzania, nimeenda wapi, nimeenda kwani nafikiri nimeenda kutafuta mawe. Mwache ujinga bwana, mwache upuzi. Mwache upuzi. Na bado nitafanya na nitaendelea. Na ya mwisho, sisi wengine ni wanafunzi wa William Ruto, tukiwa wengi. Na hata mimi nataka niombe viongozi wengine, nimeona wanakemea viongozi wadogo, ile huyu rafiki yangu Songo amesema, tafadhali kila mtu ako na ruhusa kutembea Kenya mzima. Hakuna mtu anaambiwa usiende hapa. Kila mtu atembee. Leo niko na pesa ya watu wengi, nimekuja naye hapa. Niko na pesa ya Ichung'wah, niko na pesa ya nani, niko na pesa ya nani. Hawakuwa na nafasi wangekuja hapa. Alafu mtu mwingine anasema hapa ati huyu asiende hivi, huyu asonge hivi. Jameni, hii serikali ya Kenya Kwanza, kila mtu alichangia. Kila mtu alichangia. Na mimi nataka niambie viongozi, sisi tuheshimiane. Rais akiwa pale, naibu wake akiwa pale, tuheshimiane. Na pia tunaomba rais na naibu wake pia mtuheshimu. Hatuwezi kukubali mtu anakuja anataka kufinya viongozi wadogo. Sisi tumesema 2020, 2022, 2027 viongozi hawa ni wawili. 2032 Mungu ndiye anajua. Nani amekwambia kwanza tutafika 2032? Si tuombe Mungu kwanza tufike 2032 ndio tufuge. Lakini mambo ya kusema ati wewe huyu kiongozi haezi, ati sasa mimi nianze kupigana na huyu MCA ama huyu msichana alikuwa anaomba women rep. Ati sasa akitaka kutoa kichwa nigonge. Inafaa huyo msichana akitaka mafuta mimi ndio napea yeye mafuta, naambia tembea. Sio kugonge. Na tuache vitisho. Mambo ya kutisha watu jamani. Na kwanza mimi usinitishe. Mimi nimefanya mambo mengi, yani mimi hata zingine hata nakaanga hivi naambianga tu Mungu asante. Kwanza kama hata ile serikali ya Uhuru haikuniua, mtu mwingine hawezi niua. Yeah. Na wakati petut nikimeche Arap Ruto murenet neteleli ak korertaegei simakitwa amakiita tuguk chemoche keita ko kiane kiakonugei akarertaegei. Ko rani komi chemwoe chemi yu chelen sijui kalia, sijui kalia. Wewe tafadhali tupeane heshima, tupeane heshima. Amaketchini ng'alechu besho. Ongeboishe chito nemeche keboishe, lakini ngot itinye ng'alek alak icheng namna age, lakini kimusudi forget it. Makimu ane kabisa na noto kabisa akere kityo ng'alaldos eng alechinigei kituitosi kora 2027 ami akiami ak ami amawendi wui. Maana aktoi. So tuache kutishana. Hii vitisho ndogo ndogo tuache. Tafadhali tuache. Na kama mtu uko na kesi na mtu mwingine, wacha kutumia mtu mwingine. Enda kwa mtu yenye uko na kesi na yeye. Unajua watu wengi walikuwa wanaongea pale kesi, wako na kesi yao tofauti na mtu mwingine pale. Badala watafute huyo mtu ako na kesi na yeye wanapitia. Sasa unapitia mamalaika, watu wadogo. Sisi ni watu wadogo sana. Na jameni mtusamee.
Mimi kabisa mimi naomba msamaha. Kama kuna pesa ya mtu nimechukua nikaleta kanisani, ukuje nikurudishie. Tafadhali. Nimekuja hapa leo na nimekuja na pesa mingi. Na mimi niko na pesa. Kwanza hiyo wananiombea ati yako na pesa mingi, niko na pesa. Hakunanga pesa mingi. Kimi yarabi wat kurani kina chepkondok kimi na nani? Makiko kotobi ak Jesu. Arap Moi mwenyewe nikibo pesa mwenyewe hii miano Arap Moi. Mkimusho kimi ketit kel, sai mami psengwet. Akot achek koite betut nekibendi ketit kel akebe psengwet. So menye las keching yu akile tinye chepkondok, mami chepkondok cheime chi. Lakini chechuk che ng'eringen choto apchei ak biik. So meimanakei. Meimanakei ile oh sijui ni kenye. Akasome choronok. Nguno choronok chu kakobwa ko kakoi karibu milioni 2. Ketinye choronok chekikendei tun koin kemut masta age, tun koin kemut masta age. Ibi mong'ong'on mbunge ak iye chaik ak mandazi yetinye ile choe ile acha bana. Tuheshimiane bana na tuombe Mungu ya ukweli. Mimi naombanga Mungu ya ukweli na bishop. Kama bishop onyorchin Kipsengwet. Onyorchin Kipsengwet amu asae ane Mungu nenyu koinyu kotoma mang'u kot akotoma aru akawendoti asae Jehova. Sasa hii iboryen nye chito neu Sudi masome president, masome deputy president, masome korot age tugul. Aterterioti ak Mungu nenyu alen Mungu amu kaisukumana kole ngasukuman kaniset kole, kaisukumana kole ngasukuman mgonjwa kole. Kiakase koboldos alake amu kiami Cheptiret Kesesio akaketyi kewe Cheptiret iba harambee nebo mgonjwa. Mgonjwa nekiyoche 12 million. Kakokergei sigikwak ak family tugul kikoboisie chepkondok kobek. Lakini tekeyoche chito 12 million. Ilechi ale simakeyai ketoret chito neu noto. Obonishe chobonishe lakini manamech bandit. Obonishe kabisa. Amosa keiku maskini tugul akot akwek biikab kanisoshechu. Ngiro jirani nekakoek chi, isochi kotokobit jirani age nekoeku chi. Singobit ng'alek eng kokwonoto omuchigei. Meiku chito neibanishei. Ingen kabar biik chechang banisiet, ngosiso kolen katabune keldo anum, katakine long'ut anum, katalion anum. Hiyo watu muwache hiyo mchezo. Ane malesegei. Mfano chechuk komi yu, wafanyakazi chuk tugul komi yu. Biik chekiyoe kasi tugul komi yu, akot chaman ini komi yu, nyalili chaman. So ngiro chaman iker. Ngiro bichu tugul chu chechang iker. Ak iker let yu ile une chichi. Kiakase age kobolchin chinyu age eng yu kolen loti saburionik kuretab Sudi. Makai ole mi saburiet ole mi tuguk chekeame. Ang biik alak chemakingen korikwak. Mi biik chekikonduyo eng yauni 15 years chemakingen konywa orit. Makingen le mi ano kurget, compound komi ano. Asobwa satacha kobwa korenyu. Atinye tuga chekiame ak atinye nego ak atinye tuguk tugul. So menye itararete chito kuing'ok itepte ng'ot keng'ung menye itesiech. Yeah. Wacha mchezo. Kazi lazima tufanye, mruke juu, muende chini, tutafanya kazi. Karibu Barto. Mwenyewe Bishop. Hii uongozi tuko naye ni ya muda fupi. Na nikasema kando na kujenga makanisa kule Kapseret, nataka tujenge makanisa modern katika Uasin Gishu County. Aswa kwa barabara zote zinaingia town. Tutakuwa sasa na ile ya Kipkorgot AIC. Tutakuwa na ile ya Annex. Tutakuwa na ile ya Kapseret. Tutakuwa na ingine Kesses. Tutajenga ingine Soi. Tutajenga makanisa kama 10, 15 modern churches. Kwa sababu hiyo ndio kazi tuko nayo kwa hii dunia. Hii kanisa ikiisha, vile nimeona picha, hata mtu akitoka Nakuru anasema nimefika AIC Kipkorgot na inaonekana. Si ndio? Na ndio tunataka tujenge hizi makanisa. Najua nimesikia Barorot na nimesikia Bishop. Ati kuna watu wanauliza hapo kwa mtandao, mbona tunajenga kanisa? Unajua watu wengine wako na kasoro. Na hiyo kasoro ushetani yako karibu hapo. Bila sisi kwenda kanisani, bila sisi kulelewa kanisani kutoka Sunday school, hatungekuwa na hii ujasiri na hii kazi tunafanya ya kujenga makanisa. Ule mama wa Kiprop ameongea hapa. Hawa ndio wamama walitusimamia, walitujenga tukiwa watoto wadogo. Na ndio unaona chairman mnasema ati ana kazi lakini anang'ara, anafanya kazi. Sio hivyo, kuna maneno yuko hapo nyuma yake. Nyumba yeyote yenye watoto wanaenda kanisani, wanaanzia Sunday school, wanafuata kanuni ya kanisa, hiyo inakuanga na mambo mengine tofauti. Na ndio tunataka tuambie hao wanasema sijui unajenga kanisa, sijui unafanya nini. Hiyo lazima tujenge. Tuwe na nyumba mzuri kwako nyumbani, Uwe na kanisa mzuri, uwe na barabara mzuri, tumbo ishibe, ndio akili itafanya kazi. Si ni kweli? Na ndio mimi nataka niwaambie hii kanisa tutamaliza. Nimesikia huyu chama ameniambia ati bado anahitaji 33 million. Na mimi nataka nikuambie chairman, hiyo 33 million ni ukweli. Na hiyo pesa tutachanga. Usiwe na wasiwasi. Tutachanga hiyo pesa. Unajua Bishop, mimi niko na shida kidogo. Unajua mimi niliambukishwa hii ugonjwa wa kujenga makanisa na mtu anaitwa William Ruto. Sasa aliniambukisha ugonjwa na yeye akaenda kuwa deputy, sasa amekuwa rais. Sasa mimi nimesema kwa sababu yeye ameenda huko juu sana, mambo yake ni kubwa kubwa. Sasa wacha mimi nifanye hii ndogo ndogo ya hapa nyumbani, nijenge hii. Na ndio unaona watu wengi wananikasirikia, huyu mtu mimi nauliza nyinyi watu wa Kipkorgot, mimi nikiomba kura 2012 ya kwanza, mulisikia sikuwa na pesa? Mulisikia nikiomba mtu mafuta? Sasa mimi naona watu wengine wanataka kunisomea hapa ati oh, sijui huyu mtu anatoa pesa, sijui anatembea na ndege kubwa, sijui anatembea na nini. Kwani hii ndege ilitengenezwa nani atembee naye? Kuna watu waliandikiwa hiyo ndege watembee naye? So tafadhali tuheshimiane. Hii serikali ya William Ruto na Riggy G, hii serikali tulipata kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Na hiyo na hao viongozi wetu tunawaheshimu sana. Unajua jana niliona wajumbe wengi wamesanyana huko Kesses. Wanasema oh, kuna mtu anakoroga hapa, kuna mtu anafanya nini, sijui kuna mtu pale. Sasa ukienda useme ati huyu Oscar Sudi asisunguke, akae kwa constituency yake. Na saa hiyo unaongea uko kwa constituency ya mwingine na muko 30, hata sio mtu mmoja, 30 MPs. Na mnasema huyu mtu akae. Sasa sio ni kujicontradict ama namna gani? Mimi nataka niambie hao wajumbe walikuwa hapo jana pamoja na wenye walikuwa nao wote pale, bila kutembea katika taifa la Kenya, hatungekuwa na serikali. Wote wao wenye walikuwa pale Kesses jana walikuwa wanatumia helikopta tukiwa opposition, na walizunguka Kenya mzima, ndio watu wengine wakajulikana, wakazungushwa Kenya mzima mpaka leo wako na hiyo vyeo wako naye. So please, mimi nataka niwaombe, kama wewe hutaki kuzunguka, kaa nyumbani kwako. Na mimi kukuja Kipkorgot hapa leo niliitwa, sijajilete. Mlisikia nilikuja nikagonga mlango nikasema nikuja Kipkorgot. Si nyinyi ndio mlikuja mkanitafuta mkasema tuchangie. So mimi nataka niambie hawa watu, tafuteni mtu mwingine kwanza wa kutisha. Mimi nilipita vitisho kitambo. Mimi ni mtu nimefanya vita mingi. Hiyo vita yenu ni kidogo na ni baridi. Mambo ya ukabila. Mtu unasimama na unaongea kuhusu ukabila. Unaanza kusema sijui huyu ni Mkeiyo, huyu sijui ni nini. Sasa jameni, hii nchi tutaendesha na ukabila? Kama William Ruto angekuwa mkabila mfuri angechaguliwa. Mimi nataka niambie hao viongozi. Nilisikia mwingine anaitana mpaka jina zingine hata sasa nikasema hapa. Jameni, kama wao hujui namna, tafuta namna ama uulize namna ufunzwe. Lakini usiende pale uanze kusema oh, huyu ni Mkeiyo, huyu nini. Sasa itafika sasa ataanza kusema huyu ni sijui wa wapi. Hata hiyo mambo tuachane nayo. Na ndio leo mimi nataka nitangaze hapa ya kwamba wale wako tayari tufanye kazi, mimi niko tayari kufanya kazi. Mimi mara mingi uliza huyu Chepkonga, nimeita mkutano kwa ofisi yangu na wajumbe wetu, hata mkiuliza mama wetu hapa Parto, na nikaambia hawa hii vita ndogo ndogo tuwache, tushikane. Leo tuko kwa Parto, kesho kutwa tuko kwa Sudi, kesho nyingine tuko kwa Chepkonga. Hiyo ndio itatuletea maendeleo. Hii serikali tuko nayo ni ya mwaka 10 na tumebakisha tayari mwaka 8. Kesho tutaulizwa maswali na hao wananchi, mlipata serikali, mlifanya nini? Sasa tunarudi kwa raia wenye tuliomba hawa kura, tunaanza kuja tena kuwalilia, huyu anafanya hii, yule anafanya ile. Mimi nimesikia MCS wakiongea hapa, wananitetea sijui nini. My friends, msinitetee kwa sababu mimi mwenyewe kama wanataka nikuwe criminal, mimi ni criminal. Kama wanataka tukue angwana, tukue angwana. Lakini maneno ya kutisha watu ati sijui usifanye nini, usisimama hapo, sijui usiseme nini. Hiyo maneno ni, na by the way, wakati tunaombanga kura tunatembeanga wote pamoja.
Sitatembeanga pamoja sisi wote, tunashikana sisi MCAs na kila mtu tunaomba kura.